Mlima kina Mudavadi ambao waliongea na kuweka watu wetu pamoja. Ndio sasa tumeanza kuongea sauti moja, ndio ili ya kwamba the future of this region lies in the young people. Na sisi vijana, we have not been taking a part in terms of electing leaders of this nation. Ndio umeona wamama tumeachia kazi ya kuchagua viongozi, sisi vijana tumeachia mama zetu. Ikifika wakati wa kupiga kura, vijana wameenda kunywa chang'aa, tumesahau ya kwamba we have a responsibility ya kuchagua viongozi wetu. Ndio nimekuja kutangazia vijana wetu ambao hapa ya kwamba tukuwe na ID zetu wakati tunapoenda kumaliza kuform IEBC, tunapoanza kufanya registration ya kura, to register, na ikifika 2027 sisi wote vijana we must participate in the coming election, but with one agenda: to punish one political party and to punish all the leaders who are in that political party, not because they are bad, but because they are in the political party that doesn't have the interest of our people of this region. Mimi nikiongea leo hii, sisi tulikuwa watu wa Azimio, tulikuwa tunakampenia Azimio ili ya kwamba Raila akaweze kuwa kiongozi wa kuwa president wa Kenya, lakini akatuambia wakati atakuwa president anakuja kuchukua kiti cha Finance Treasury atupatie sisi. Lakini cha kushangaza, kupitia kwa expert na Gen Z ambao alipatiana, ikafika kuanza kugawa mgao, wakakuja wakaanza kugawa, akachukua maini yote akajiwekelea mwenyewe kule, akakuja akachukua maini ya Treasury akajiwekelea, akachukua maini ya energy, anajua itasaidia mama zetu kupata stima, akajiwekelea. Akasema nyinyi watu wa Western, watu wajinga, endeni na Fuliza huko mpotelee huko mbali. Ndio nasikia jana wakati Oburu Odinga alikuwa anaongea akasema they are now in government and they must get their share as a region. They are now no longer speaking about we the people ambao sisi pia tunawapigia kura, wanasema Western Kenya we are their stronghold. Ndio sasa nikasema kama kijana ambaye Mungu amepatia ndoto ya kuleta pamoja vijana, tuanze kutembea tuunganishe vijana wetu. Vijana oye! Vale oye! Vale oye! Mko tayari? Nimpatie nafasi ya kuunganisha vijana pamoja. Vijana wa Busia kuja pamoja. Vijana wa Vihiga kuja pamoja. Vijana wa Kakamega kuja pamoja. Wa Trans Nzoia, wa Bungoma, ili tuunganishe pamoja, si ndio? Nataka nimuulize Mheshimiwa Raila, jana nimemsikiza juzi akiongea kuhusu mambo ya CDF na akiongea kuhusu mambo ya mabarabara. Yeye anasema anataka the money to be devolved to the mwananchi wa kawaida. Tunajua KeRRA has been devolved mpaka up to the constituency level. Mnaona leo hii mabarabara zetu, tuko katika msimu wa barabara mvua, mabarabara zetu haziundwi msimu huu kwa sababu ya siasa ambayo ameanza kuleta. Na sisi tulikuwa anasema by devolution ya kuleta mambo ya pesa mashinani. Mambo ya KeRRA imedevolve pesa from Nairobi ikakuja mpaka to the constituency level ambayo inatengeneza na kumaintain barabara zetu. Yeye amesukuma Council of Governors kupeleka kesi kotini ili hiyo 10 billion iendee magovernors. Na mimi nawashindwa huyu Raila, mbona anapenda magavana sana kuliko wananchi wa Kenya? Anasema pesa ya magavana, but there's no any single day he has ever asked those governors if they are using those money prudently or they are not using those money very well. Nasema ukweli ama nadanganya? Kwa sababu functions kama zile za health, they are devolved function ambazo angekuwa anauliza magavana wake kama wa hapa na wengine na wengine ya kwamba mnafanyia watu wangu kama magavana wangu wa ODM, mnawafanyia watu wangu kazi vizuri. Kama wanasema kazi ya kujenga ma ECD classrooms ni mambo ya magovernors, si ndio? Lakini hata ukienda for the last 13 years, nursery schools hii ni shule moja inahitaji class moja peke yake. Lakini ukienda kwa hizi counties zote unapata kwamba watoto wa nursery schools bado wanasomea kwa mti na manyumba za matope. Ukiona hizi ma county polytechnics, they are under county governments. They have failed to Bring together the young people so they can get skills. Bado wanasema ati tunataka secondary school kuja kwa counties. Tunataka CDF ivunjwe. And that's why I always say maybe ni sababu Mungu alikuwa anasema akiwa rais amekusumbua sana. Sasa mimi nataka watu wetu hapa Mbale muungane na mimi ili ya kwamba tuunganishe watu wetu, na ikifika 2027 vijana mtoke, kwa sababu hii Western Region tusipokuwa imara, hawa viongozi wa kwenda huko na wanaweka tumbo zao mbele, they forget about our people. Na sisi generation yetu inaongezeka population. We don't have industries, we don't have whatever, we don't have hospitals. Vifaa yetu hakuna, kila kitu hakuna. Alafu wanasema wanatupigania. Hata airport yetu ya Kakamega ilikuwa inasaidia, imefungwa. Referral yetu ya Kakamega hii ingine hakuna, hapa hakuna referral. Hakuna hata sehemu hapa, hakuna. Walimu hawana njaa. Sasa na mimi nataka nimuulize wewe, kabla uanze kusema CDF ivunjiliwe mbali, kabla uanze kusema KeRRA ivunjiliwe mbali, usikuwa unangoja watoto wenyewe wakufe ndio uingie kwa serikali. We must speak this thing for once. Yeah. Sema mseme. Ndio mkutano hapa tuongee. Sasa mnasema ODM tawe. Tunakataa mambo ya ODM. Ikifika wakati wa kugawana mambo ya keki wanaenda. Mambo ya kucelebrate birthday ya chama wanatuletea upuzi yao. Wewe salamia watu kwa wanataka kuona niko dakika moja.